Na mfuatiliaji wetu wa mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV, karibu tena tukupashe yale ambayo yanaendelea kujiri, na mimi ni mhabarishaji wako Samson Charles. Tukianza moja kwa moja, taarifa kuu ikihusu uteuzi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshafanya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mikoa, na hiyo ipo kama hivi. Na wamemteua Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kumbuka Mheshimiwa Mtanda ni mkuu wa wilaya ya Urambo pale mkoani Tabora, na anachukua nafasi ya Meja Jenerali Suleimani Mungia Mzee. Meja Jenerali Mzee atapangiwa majukumu mengine. Kwa mujibu wa taarifa ambayo vilevile imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kumbuka Mheshimiwa Sendiga alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa akichukua nafasi ya Mheshimiwa Nyerere ambaye amehamishiwa katika mkoa wa Rukwa. Na kwingineko, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere huyu ambaye amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, na Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Manyara, anachukua nafasi ya Mheshimiwa Queen Sendiga ambaye amehamishiwa kwenye huo mkoa wa Manyara. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Kenani Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo ambaye anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mtanda Saidi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba mabadiliko, uhamisho na uteuzi huu unaanza mara moja. Uapisho wa mkuu wa mkoa mpya utafanyika tarehe 24 mwezi huu huu mwaka huu majira ya saa 10 kamili jioni Ikulu Chamwino. Ni hayo ambayo yamejiri, ambayo tunaoyo haupaswi kupitwa nayo. Mimi ni Samson Charles, endelea kufuatilia mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina la East Africa TV.